Sana TV.
Wayahabu liman yashau dhukuri, na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na anampa yule amtakaye watoto wa kiume watupu bila chochote. Wa kwanza anapewa watoto wa kike, mmo ndani humu uzazi huo mnao na mmeshajaliwa hivyo. Watoto wa kike watupu katika familia tumeona na tunazidi kuona na yapo. Lakini pia wayahabu liman yashau dhukur, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema na anampa yule amtakaye. Si mipango yako hii, si mipango ya sangoma hii, hapana, ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad akupe watoto wa kike watupu, lakini Uthmani akapewe watoto wa kiume watupu. Huna sababu ya kila mmoja kulalamika. Tumo ambao tunalalamika na hayo, sijui nini nifanye. Unajiuliza tena kwa swali mbele za watu, sijui nini nifanye, ilhali Allah Subhanahu wa Ta'ala anipe watoto wa kiume, manake nimepewa hasara tupu. Waliyadhu billahi min dhalik. Hakuna hasara katika watoto wa kike, hakuna hasara katika watoto wa kike, bali mimi ninasema kuna faida kubwa zaidi kwa watoto wa kike siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridhika na Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokupa. Lakini mwenyewe anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, wamo ambao Mungu kawachanganyia, kawapa watoto wa kike na wa kiume. Wote hao ni uzazi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yupo mtu kampa, naye pia anatakiwa aseme alhamdulillah rabbil alamin. Lakini Mungu anasema wayaj'alu man yasha'u aqima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anamjalia pia, sio anampa, anamjalia pia yule anayemtaka aqima, kuwa ni tasa. Hospitali anazimaliza yeye, wazee wa busara anawamaliza yeye, kila kitu anamaliza yeye, lakini hakuna kinachopatikana. Ile pia ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hupaswi mtukufu Muislamu kulalamika juu ya hilo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kakujalia. Sasa Allah kaanza na watoto wa kike. Hii leo ndiyo maudhui yangu ya leo, mimi na wewe ambao Allah katupa watoto wa kike na wa kiume, ama kakujalia watoto wa kike peke yao, ama kakujalia watoto wa kiume peke yao. Nasema hivi, tuweni karibu sana na watoto wetu wa kike, kwa sababu hao ndiyo masulu yetu na ndiyo dhamana yetu. Watoto wa kiume nimesema pia wanatakiwa waangaliwe, wa kike ni ziada, wa kike ni ziada kuangaliwa, kwa sababu mtoto wa kike hana stara zaidi ya stara zake mbili tu duniani, hana stara zaidi ya stara mbili tu. Mume hapa hayupo. Ulezi wa watoto wa kiume ni aisaru kuliko ulezi wa watoto wa kike. Mtoto wa kike hatoki mabavuni mwako ilhali mpaka vitu viwili viwe vimempata. Mahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema lilmar'atu sitirani. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad. Ana mwanamke stara mbili tu. Rasulullah akazitaja Stara ya kwanza ya mwanamke ni azauju, astirike, apate mume, aolewe. Ni stara ya kwanza, siyo kazi, siyo kitu chochote. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siyo kazi, siyo jambo lolote. Alisema stara ya kwanza mwanamke kuipata duniani ni azauju, aolewe, apate mume. Stara ya pili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaizungumza kwa mtoto wa kike ni alqaburu. Subhanallah, kuzikwa, kufa na kuzikwa. Stara mbili hizi za mtoto wa kike. Hawezi kutoka mabavuni mwako bila stara mbili hizi, na ukimruhusu bila stara mbili hizi bado hujawajibika katika ulezi. Narudia tena, ukimruhusu bila stara mbili hizi, kufa au kuolewa, hujafanya wajibu wako wa ulezi kwa mtoto wa kike. Lakini mtoto wa kiume huyu anaweza akakukimbia muda wowote tu, akiona akieleweki, baba haeleweki, huyu mtoto wa kike ni rahisi, wa kiume ni rahisi sana kuondoka akasema anaenda kutafuta maisha yake. Wapo wengi, mmoja wapo mimi nimemkimbia mzazi wangu, nimekuja huku kutafuta maisha. Lakini mtoto wa kike yupo nyumbani, hawezi kuondoka. Nafikiri inaeleweka Waislamu. Akiweza kuona mtu anakuangalia lakini mpaka sasa hajang'amua nini unachokisema. Mtoto wa kiume, na mpo wengi humo ndani ya msikiti mmo, mshaondoka vijijini, mmewaacha wazazi wenu. Sasa hivi kazi yenu nyinyi kupokea simu tu. Leo mzee wangu leo tena anakuita mzee, manake uko mjini. Leo mzee wangu si leo mambo hata hayako vizuri. Unaitwa mzee wewe. Dakika mbili Tigo Pesa muamala ushafanya kazi. Uko mjini. Mtoto wa kike hilo hawezi. Narudia, watoto wa kike ndugu zangu ni dhamana yetu. Usiogope kuitwa mzee kubwa la maadui, usiogope hiyo. Maanake watoto wetu sasa hivi ukimfuatilia sana majina yote duniani, tena yale mabaya utapewa wewe mzazi. Ili usiogope, unatafuta wajibu wako na unatafuta thawabu zako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Narudia tena, maudhui yangu ya leo ni thawabu sabri ala tarbiyati albanati. Haya ndio maudhui yangu ya leo. Hebu tumwangalie mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii mitume hii Mwenyezi Mungu anatuambia sisi ndiyo vigezo vyetu ambavyo tunatakiwa kila mmoja amuige huyo. Kama ambavyo unakuwa na kiigizo kwa fani aliyokuwa nayo ulionayo, mahma ya kusoma Qur'ani, ya kucheza mpira, ya kufanyaje, ya kumuiga mtu ambaye unamuhusudu katika nafsi yako, nawe ukamuiga ili ufanane naye, basi kwa mtume ama kwa mitume ni ziada. Sisi tunatakiwa tuangalie mitume kwetu sisi kuwa ndio vigezo vyetu vyema, kuona kwamba sisi tuna dhamana juu ya malezi ya watoto wa kike. Turudi kwa Mtume Zakaria. Zakaria ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahati nzuri ni mtume ambaye alibahatika kumlea mama yake Isa ambaye ni Maryam binti Imran. Alibahatika Mtume Zakaria kumlea Maryam binti Imran. Wakati huo baba yake ashaondoka kabla hajazaliwa, na mama yake naye aliondoka baada ya kuzaliwa. Zakaria alibeba jukumu lile. Tunajifunza malezi, na baba unatakiwa uwe hivyo. Usiwe baba poa, na usiwe baba tu bora baba. Tusikwepe majukumu yetu.
Kwa maneno eti ya kusema watoto wa siku hizi bwana hawaeleweki, hawasikii, hawaleleki. Hapana, tusikwepe majukumu yetu. Zakaria alipewa dhamana ile na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumlea Maryam. Akajaliwa Zakaria kumjengea Maryam mihrab, lakini mihrabu ile la ajabu ilikuwa hafikiwe mtu yoyote, hawezi kufika isipokuwa anafika yeye Zakaria tu kama mlezi wa Maryam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fatakabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala Zakaria almihraba, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Mungu anasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, kila pale ambapo Zakaria anafika kwenye kijumba alichomjengea Maryam kwa ajili ya malezi, lakini akifika pale anakuta chakula, lakini chakula kile hajulikani ni nani mletaji wa chakula hicho, nani hajulikani. Akiangalia chakula alichokileta yeye sicho, anakuta kuna chakula chingine. Ni wajibu wa kama baba ama mlezi, ukilikuta hilo tofauti kwa mtoto wako wa kike, ni lazima umuulize, sio umsifie. Baba, sisi tuna kanuni ya kusifia watoto. Mwanangu, umeendelea, umepanda chati. Zakaria hakuwa hivyo. Sehemu hii mfikaji ni mimi, hakuna mwingine. Mtoto huyu mlezi mimi, mtafutaji mimi, hakuna mwingine. Chakula hiki ni cha nani? Anamwambia, ya Maryam, anna laki hadha, chakula hiki cha nani? Ama swali zuri, kaleta nani? Nani kaja nacho chakula hiki? Maryam anamwambia mlezi wake, huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabi. Anamwambia chakula hiki kinatoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu bila ya shaka anamruzuku yule amtakaye, kama anavyowapa wengine watoto wa kike, wengine watoto wa kiume, lakini wengine mchanganyiko, bighairi hisabi. Mungu anamruzuku anayemtaka bila ya hisabu. Huyu ni Zakaria alayhi salatu wassalam. Anatufundisha ama tunaiga katika haya namna ya kuwalea watoto wetu wa kike, kwa sababu watoto wa kike kwetu sisi ni dhamana. Sisi hatuna ulezi huo. Umeona mtoto ana mabadiliko nyumbani, huwezi ukamuuliza, mwanangu, hiki kitu umekipata wapi? Nani kakununulia? Huwezi kumuuliza. Maal asafi shadid, inawezekana huyo mtoto katika hizo nyendo zake ndiye anayelisha nyumba. Subhanallah, huwezi kumsema kwa hilo na huwezi ukamkwaza kwa hilo, kwa sababu ushatoka we katika mpaka wa Allah kwamba anayeruzuku ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili yako ni mwanangu wa kike, tena utamsifu, ana akili sana Mwajuma kuliko huyu Khalid. Unamsifu hivyo. Huyu kakaa tu, dada yake ndio anatoka. Hizi nyendo za kutoka unazifuatilia hivi, sivyo ndugu zangu? Ndio maana Zakaria kila akikuta msosi, yeye ni wadagaa, akifika pale kuna nyama, nyama kaleta nani? Lazima aulize. Na wewe nawe lazima uulize.
Wazazi sisi tunangoja tuulize watoto, mambo yashaharibika. Mambo yakishaharibika, hapa sasa ndio tunaanza kuwa wakali na kuwauliza watoto. Yashaharibika. Si ajabu mambo hayo yaliyoharibika, hata huyo muharibifu mwenyewe pia hajulikani. Wangapi wamezaliwa watoto majumbani mwetu, baba ni wa mashaka. Huyo mtoto maanake kuharibika kubwa ndio hilo ninalolikusudia mimi. Atakuja mtoto na tumbo usilolielewa, wala yeye pia halielewi. Hapa baba unaonekana sasa uko tayari kuitwa kubwa la maadui, uko tayari kuitwa majina tofauti, lakini uonyeshe ukali hapa. Ushachelewa shekhe, mjomba, hapo ushachelewa. Ngoja kulea mjukuu ambaye baba yupo, si kwamba hayupo, ila hajulikani. Hata huyo mtendaji na huyo mtendwaji aliyetendwa hajui baba nani, na mtendaji pia ana wasiwasi kutokana na ruksa ulioitoa wewe kwa mwanao shekhe. Mtendwaji ana wasiwasi, hajui ni Rashidi, hajui huyu ni Hasani au ni nani mwenye hali hii, mtendwaji. Lakini mtendaji naye pia akiguswa pia anakwenda mbio sana, asema haiwezekani, kwa sababu si kuwa peke yangu. Pia ana majibu hayo yapo, si kuwa peke yangu, mpo wazazi mshajibiwa hivyo. Uaghalabu haizungumzwi hutuba ama maudhui yoyote isikuguse, itakugusa tu. Mahama mzungumzaji ninayezungumza imenikuta au wewe unayenisikiliza, itakukuta tu. Hajulikani aliyetenda ni nani. Halina ajabu hili, na lilitokea mida mirefu sana. Ni mnukuu mwana wa chuoni mmoja ambaye ni mwalimu mmoja wa Imamu Nawawi. Miongoni mwa walimu wa Imamu Nawawi mmoja ni huyu anaitwa Abu Shama. Abu Shama alisikika na maneno akiyasema fil qadimi, hapo zamani hapo, kana nnasu yataallamuna turka dhalalati ala shaitani wal ana asbaha shaitanu yataallamu minhum turka dhalala. Maneno haya aliyasema toka kipindi hicho hicho. Sasa hivi hapa sisi tunayaogelea tu kuyazungumza, manake ndio ni vitu ambavyo vimeshaenea. Asema hapo zamani zilizopita watu walikuwa mwalimu wao anayewafundisha njia mbaya, tabia mbaya, machafu, alikuwa ni shaitani. Watu eti wanamuiga shaitani. Lakini Abu Shama anasema walana, sio sasa hivi, hicho kipindi hicho, anasema walana asbaha shaitan yataallamu turka dhalalata minhu, yataallamu turka dhalalati minhu. Sasa hivi shaitani yeye sasa anajifundisha kwetu haya mambo maovu, anajifundisha kwetu. Abu Shama watu waliokuwa nao wakashtuka sana, wakamuuliza lima wa kaifa, maneno haya unayasema unakusudia nini, mwana wa chuoni kama wewe? Anasema naam. Akatoa mfano mmoja na habari iliyotokea katika nchi ya Syria. Anasema huko Syria huko, waladatil mar'atu ghulaman, alizaa mtoto, mwanamke alizaa mtoto. Fahamalaha ila ashabi alhukumati watasjil, fahamalaha ila ashabi alhukumati walmas'ulati walmasuliyati litasjili. Mama yule binti yule akambeba mwanawe mpaka kufika wizara ya vizazi na vifo. Ndio lugha rahisi ambayo mtanielewa. Litasjili, lengo akamsajili. Haya hayako hapa kwetu tu na hayakuanza leo. Vizazi na vifo toka enzi hizo vilikuwepo. Mtoto anataka kusajiliwa, lazima utaulizwa jina la mtoto, utaulizwa jina lako, utaulizwa, lakini pia jina la mtendaji.
Baba utaulizwa. Aliulizwa yule mwanamke, mtoto huyu baba yake nani? Jawabu alilisema la adiri, baba wa huyu mtoto simjui. Kwanza jina lake asema yule anaitwa Mansuri, ile halina tatizo. Lakini je, baba yake nani? Anasema la adiri. Tena la kushangaza anamwambia wa idha saalta limadha la tadirina faljawabu lastu adiri. Maana wala usipate tabu, hata ukiniuliza kwa nini hujui baba yake, nitakuambia jawabu lake sijui. Tueleze ilikuwaje, umempataje mtoto, tueleze. Alichojibu yule mtoto wa kike anasema inna thalathata minar rijali, vidume vitatu, kanu yatabadaluna fi sadri, walikuwa wakibadilishana katika kifua changu, fi dhimni 15 dakaika, ndani ya dakika 15 walikuwa hawa wakibadilishana katika kifua changu. Watu watatu ndani ya dakika 15. Nauliza swali, ni dakika ngapi ngapi hizo walikuwa hawa wakibadilishana katika kifua cha yule mwanamke? Ni dakika 5. Kunijibu hamuwezi, nitajibu mwenyewe kwa sababu tuko ndani ya hutuba. Ni dakika 5 kila mmoja, muda wa dakika 15 mimba tayari, baba hajulikani nani, baba hajulikani nani. Sasa Abu Shama akauliza, je, hili pia katufundisha shaitani au yeye shaitani katufundisha huu uchafu tu mwingine huu nao wa dakika 5 5, watu wanabadilishana kama vile sabu ya mpira hivi, nayo pia ni shaitani? Jawabu hakuna. Shaitani sasa hivi anajifundisha haya kupitia kwetu. Tuweni makini ndugu zangu, kwa malezi ya watoto wa kike ndiyo dhamana yetu. Nimalize hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambayo ilikuwa ndiyo sosi ya maudhui yangu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, man kana lahu thalathu banatin fasabara alayhinna wa at'amahunna wa saqahunna wa kasahunna kana lahu hijaban minan nari yawma alqiyama, rawahu Ibn Majah. Ndio maudhui yangu ilipo hapo, naimalizia maudhui yangu kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad iliyopokewa na Ibn Majah, hadithi ya 3663. Anasema man kana lahu thalathu banati, Mungu kakupa uwezo, Mungu kakupa riski ya watoto watatu, mahma unawalea kama mlezi au unawalea kama baba. Asema fasabara alaihinna, lakini vituko, tabu, madhila ya ulezi ule wa watoto wa kike, manake ni mgumu ulezi wa watoto wa kike, mgumu mno kupita maelezo. Asema fasabara alaihinna, mtu yule akafanya subira juu ya wale watoto, lakini wa at'amahunna, akabeba madhila akawalisha watoto hao. Wasakahunna, kabeba madhila, wakihitaji vinywaji yeye akawanywesha, manake ni ndani ya malezi hayo, analea watoto hao. Wakasahunna, na akawavisha, mingidatihi ay ala saatihi, juu ya uwezo wake, kafanya yale kwa nafasi yake na uwezo wake na riziki yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyomkunjulia. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nikimaliza hutuba yangu ya kwanza, Mtume anasema kana lahu hijaban minan nar yauma alqiyama, kunna lahu, wamekuwa watoto wa kike hao kwake yeye, ama watakuwa watoto wa kike hao kwake yeye, hijaban, Ni stara, ni kinga minan nari, ya moto, yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Aliyepata bahati ya kuwalea watoto watatu na akawalea kwa chakula, kwa vinywaji na mavazi, hizo ndizo thawabu anazozipata, mpaka thawabu zile ikawa ni sababu ya kumkinga yeye na moto siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atakapokusanya katika mahakama yake. Tumuombeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie sisi ni mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafani lima fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabihil ghurar. Ayuha an-nas, ittaqullaha rabbakum wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna taqwallahi tujibu al-khuluda fi darin na'im wa anna ma'siyatallahi tujibu al-'adhaba al-alim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma daratil aflaq. Allahumma fasalli wa sallim wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad majtama fi ta'atika al-abidu wal mulla. Allahumma arda an sahibi nabiyyika Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi وعن حليف المحراب عمر بن الخطاب الفاروق النقي وعن جامع القرآن عثمان بن عفان ذي النورين الزكي وعن باب العلم علي بن أبي طالب الوفي الرضي وعن جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ونكس اعداءك اعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمع مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا وعدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا في جميع امة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.